Usisahau kusubscribe, like na comment.
Danieli sura ya 2 fungu la 34 na 35. Anasema, nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi wakati makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari, upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililopiga ile sanamu likawa mlima mkubwa, likajaza dunia yote. Funga Biblia yako halafu sasa unisikilize kwa makini. Tuombe. Baba, wewe ni Mungu na ulikuwepo, ulikuja na upo na utakuwepo milele. Mungu ni Baba. Yaani Yesu anafunua mahusiano ya kwamba unapokwenda kwa Mungu huendi kwake kwa sababu ya cheo. Nisikilize kwa makini hapa. Ukienda kwa rais kwa sababu ni rais, kuna protocol. Yaani kuna namna ya kumfikia huyo rais kwa sababu kuna protocol ya kumfikia. Ukifika tu utakuta geti pale Magogoni, atakuuliza unatoka wapi? Utasema mimi natoka Katoro. Una shida gani? Nataka kumuona rais. Atakwambia kuna utaratibu, kuna protocol. Umemuona mtendaji wako wa Katoro? Hapana, sijamuona. Sasa inakuwaje unakuja huku? Mimi nina shida yangu binafsi. Atakwambia hakuna nafasi, rudi Katoro kamuone mtendaji wako. Mtendaji wako akishindwa atakwenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akishindwa atakwenda kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akishindwa atakuja kwa waziri. Waziri akishindwa atakwenda kwa katibu mkuu. Akimaliza akishindwa huyo ndio utakwenda kwa rais. Hapo mpaka ufike kwa rais, semeni baba. Kuna tofauti sana kati ya kusema baba na Mungu. Kwa nini asisemi sema Mungu? Yesu anakuja kurahisisha namna ya kuhusiana na Mungu, kwamba ili uende kuzungumza na Mungu usiende ukiwa una hofu ya cheo. Maana hofu ya cheo, hofu inaleta mauti. Aliyeanzisha dini ya hofu ni Shetani. Maana Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba mwanadamu ili wawe na mahusiano, sio hofu. Ukisoma Biblia vizuri, mwanzo wa kukimbia kwa Adamu ni wakati Mungu aliposhuka ili waabudu. Yaani Mungu alishuka ili Adamu aabudu, Adamu akakimbia. Kwa hiyo Adamu alikuwa ana dini nyingine ya hofu, dini ya kumkimbia Mungu. Kwa hiyo Mungu hakuanzisha hofu, hakuna dini ya hofu, isipokuwa Mungu alitengeneza dini ya mahusiano. Sasa nishike sana hilo. Anayeogopa kufanya kazi, anayeogopa kufanya kazi ana alama ya mnyama. Kama unasubiri alama, unayo tayari. Sasa kwenye kitabu cha Daniel kinaeleza wazi wazi ya kwamba Kila aliye na hofu ni mtumwa wa utawala wa Babeli. Kila aliye na hofu ni mtumwa wa utawala wa Babeli. Utakapoanza fungu la kwanza, niliwaeleza fungu la kwanza, sura ya kwanza kabisa inaeleza Mungu anaachilia mfalme Yehoyakimu wa ufalme wa Yuda atekwe na mfalme Nebukadneza wa utawala wa Babeli, kiasi cha kuruhusu ufalme wake utekwe. Sikiliza, ili Mungu ajidhihirishe, ili Mungu atende, yeye anatenda kinyume na shetani anavyofanya. Ni wakati wa udhaifu mkubwa, ni wakati wa kushindwa kukubwa, ni wakati ambapo mwanadamu hana nguvu, ndipo Mungu hujiinua na kudhihirisha nguvu zake. Ni wakati umeachwa, ni wakati huna msaada, wakati dunia ilipokuwa patupu na ukiwa na giza, ndipo Mungu anapojidhihirisha kuonyesha uwezo wake na nguvu zake. Kwa hiyo utagundua ya kwamba hawa waliochukuliwa mateka pamoja na mfalme wao Yehoyakimu, Wayahudi wote waliochukuliwa mateka wakawa wameingiziwa roho ndani yao ya hofu. Kwa hiyo wakapoteza matumaini, wakachukuliwa zaidi ya kilomita 1000 kutoka katika nchi ya kwao kwenda nchi ya uhamishoni. Wanatembezwa kwa miguu huku wakiimbiwa nyimbo ya kwamba Mungu wenu ameshindwa na Mungu wetu Maduku ameshinda. Hakuna elimu yoyote ya dunia inaweza kutafsiri ndoto yako wewe. Ndoto yako inatafsiriwa na Roho wa Mungu aliye ndani yako, ndiye anaweza kuitafsiri ndoto na kuifanya wewe uhalisia. Hakuna mwanadamu yeyote, lakini walishindwa. Na waliposhindwa, mfalme akatoa amri ya kufa, kwamba kwa sababu mmeshindwa na mimi nimewasomesha ili muwe majibu kwa maswali yangu, nanyi mmeshindwa, amri moja ni hii, wote mtauawa. Kwa hiyo Danieli anatafutwa si kutafsiri ndoto, anatafutwa ili auawe. Maana kati ya wale walioitwa ili waweze kutafsiri ile ndoto, Danieli hakuitwa. Na sababu ni hii tu ya kwamba Mungu siku zote anataka kuwa wa mwisho kutoa solution pale ambapo wanadamu wameshindwa. Kwa hiyo Danieli aliwekwa na Mungu pekee. Yaani nahisi kwamba mfalme Mungu alitaka mfalme apitiwe, atumie nguvu zake zote na uzoefu wake wote na mamlaka aliyonayo yote ya kibinadamu na njozi alizonazo za watu watakaomsaidia. Aliposhindwa wale aliowaweka, alipokuwa ameshindwa kabisa, hana ujanja, anatoa amri ya kifo. Ndipo Mungu anapojidhihirisha kupitia kwa Daniel. Nisikilizeni sasa Wasabato. Hapa nazungumza na Wasabato. Wasabato wengi wanapenda wengine wafe, na hasa maadui. Huyo ni mnyama, afe tu. Sasa sikiliza, kwa sababu ni amri ya mfalme, ukiikubali hata wewe pia utakufa. Lakini Biblia, soma Biblia vizuri. Biblia inasema Danieli kwa hadhari na tahadhari akachukua hadhari na tahadhari, akamwambia Arioko, amri hii ni kali sana, hebu nipe muda na mimi, kwa sababu hamkunipa muda. Mcha Mungu yeyote anapoingia katikati ya jamii analeta kitu tofauti. Wakati wanajamii Hapa akasema pastor, kuna sijui tena, yeye akawa very specific, akasema wa mapasta wakija hapa wanakuwa na makundi. Nafikiri sio sahihi kuzungumza shida zako binafsi na mtu. Uelezea tu general. Kwa nikwambie, ili kanisa liendelee lazima roho ya mauti ife. Napozungumza mauti sio ile ya kuuana. Biblia inasema imeandikwa usiue, bali anayemchukia jirani yake ameua. Ili familia yako iendelee, ni lazima roho ya chuki itoke. Yeyote mwenye chuki, aidha una chuki kwa mtoto wako, kwa mme wako, kwa mke wako, kwa mshirika mwenzako, nikwambie kama una chuki ya aina yoyote, una alama ya mnyama. Kwa sababu watu wengi wanasubiri alama ile ya kugongwa usoni, haipo hiyo. Si mnasubiri ile ya kuletewa vidude vya kubandika hapa, hiyo haipo. Utasubiri, utachoka. Yesu atakuja na utashangaa akija anakuambia mbona una alama? Alama ni tabia, ni matendo ya mtu, ni tabia. Popote pale Mkristo alipo, lazima tabia yake ya mahusiano idhihirishwe. Kwa kazi ya viongozi, kama ambavyo pastor alikuwa anasema hapa, kiongozi ana mvuto. Hebu mvuto wako uwe mvuto wa kuunganisha watu, sio kuwasambaratisha watu. Uwe mvuto wa yale makundi yaliyopo wewe yaunganishe, maana makundi yatakuwepo siku zote. Huwa yapo, maana zile ni personalities. Kila mmoja ana haiba yake. Kwa hiyo ni haiba fulani wanajitenga, wenye haiba fulani wanajitenga. Si wamesema yako makundi manne ya kwa mwanadamu katika akili. Sasa wewe kiongozi, nguvu yako ni kuunganisha wote hao, na wote unawaunganisha hapo wanapiga kazi. Usisubiri marejeo ya Yesu, bali Yesu alisharejea kwa njia ya Roho. Mpokee leo kama Bwana na Mwokozi wako,
Amina.
naye atajifunua katikati ya moto wako, katikati ya mateso yako, katikati ya dhiki zako.
Amen. Amen.
Mwana wa Mungu atafunuliwa, na akifunuliwa, wale waliokuwa wakikutesa watasema Mungu wako na aabudiwe.
Amen.
Jioni ya leo wangapi wanasema mimi najitoa kwa huyu Mungu awe Mungu wangu? Tusimame.
Usisahau kusubscribe, like na comment.